Na polisi huko Bondo wanamzuilia raia mmoja wa Uganda ambaye alikamatwa Jumamosi asubuhi na wavuvi kutoka eneo la Yimbo, kaunti ya Siaya.
Na raia huyo aliyetambuliwa kama Ismail Mgambe alikiri kwamba raia aliyeajiriwa kama nahodha na maafisa wawili wa polisi kutoka nchini Uganda waliompa sare rasmi za kijeshi.
Na kama anavyosimulia Laura Otieno, wavuvi wa Kenya sasa wanaitaka serikali kuu kutatua ugomvi wa sehemu za uvuvi kati ya Kenya na Uganda katika ziwa Victoria.
Katika eneo la Honge, kaunti ya Siaya, upepo mwanana wa pwani unafuta madhila yaliyoshuhudiwa hapa Jumamosi asubuhi. Mashua hii ikionyesha uharibifu uliofanywa hapa baada ya wavuvi sita kumlemea nahodha wa mashua aliyetambuliwa kama Ismail Mgambe, raia wa Uganda, aliyekuwa akiwasafirisha wavuvi hao hadi kisiwa cha Sigulu nchini Uganda walipokuwa wazuiliwe hadi walipe faini ya shilingi 200,000.
Kwa hivyo ilikuwa usiku na ni kama askari ule alikuwa amepotea njia, so wao ni kama wamwelekeza njia inayokuja upande wa area yangu hii.
Tumehangaika, mabibi zetu wanahangaika, watoto wetu hawezi soma kwa sababu tunafanya kazi na uzuri wa hiyo kazi yetu hatuwezi fanya.
Kulingana na ripoti iliyowasilishwa katika kituo cha polisi cha Usenge, mshukiwa aliyezuiliwa alibaini kuwa yeye na mwenzake mmoja aliyemtambulisha kama Kato walikuwa wameajiriwa kazi na maafisa wawili wa polisi kutoka kituo cha Lufunda huko Uganda. Aidha, mshukiwa alidai kuwa maafisa hao aliwataja kama Adam Saga na Darius Toti waliwapokeza sare rasmi za kijeshi kabla ya kuenda kushika doria ziwani. Kulingana na asasi za usalama nchini, usimamizi wa kituo cha polisi cha Lufunda ulitoa tahadhari kuwa wanne hao hawakupaswa kuwa kazini Jumamosi hii. Kwa mujibu wa wavuvi hapa, visa vya kukamatwa kiholela ziwani vimekithiri na kuitaka serikali ya Kenya kuweka maafisa wa polisi ili kuwahakikishia wavuvi usalama.
Wakitupeleka pale yale ya Uganda shilingi milioni 1, unaona, na inakuwa kila uchao. Unaweza shikwa leo utoke, ndio hiyo uende kusukuma tena kazi yako kama kawa, tena upatane nao.
Hatujui mpaka iko wapi, na kama sisi tuko na 6% yetu ya mpaka, watuwekee hata taya tujue ya kwamba tukifika hapa, hiyo ndio bahari yetu, tusivuke tukiingia huko Uganda.
Mshukiwa bado anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Usenge huku wavuvi wakisubiri usaidizi ili kurejesha mashua zaidi ya 30 ambazo zinazuiliwa nchini Uganda. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.